Ya, naitwa Bile Boba, niko na line yangu hii hapa. Zenji boy. Hii ni line. Hii bora mlitoe kote, sio hapa. Hapa hii ni pipe yangu ya maisha. Possible. President.
Miongoni mwa maswali ambayo yalikuwa yanapita katika akili yangu ni kuhusiana na huyu Mzenji ambaye amemlipia Diamond Platnumz ndege ya kwenda Nigeria pamoja na baadhi ya wasanii katika harusi ya Jux. Sasa alikuwa anajiuliza sana, naamini na wewe pia mtazamaji ulikuwa unajiuliza kuhusiana na huyu Mzenji ambaye inasemekana kwamba ni tajiri ambaye mwenye fedha nyingi sana. Huyo Baba Levo, Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz na Sallam SK ni wamekuwa machawa wake sasa hivi kwa mujibu wa maneno ya Mange Kimambi. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani kumuona huyu Mzenji yukoje na anafanana vipi. Sasa leo hii Baba Levo ameweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram katika hiyo video ambayo nimekuplayia hapo mwanzoni ambayo unaitazama. Huyo sasa ndio Mzenji mwenyewe ambaye inasemekana kwamba amemlipia Diamond Platnumz ndege ya kwenda Nigeria. Sasa ni story ambazo zina make headline sana katika mitandao ya kijamii, na Mzenji ni jina kubwa sana ambalo linatajwa sana katika mitandao ya kijamii sasa hivi. Ukipita kila peji, hususan katika peji ya Mange Kimambi, Kerry Story, ukipita jina kubwa ambalo linazungumziwa ni jina la Mzenji. Sasa huyu Mzenji ni yule ambaye Harmonize baada ya Diamond Platnumz kushare picha zake mpya na kuweka background ya nyimbo ya Ibra ya copy and paste. Sasa Harmonize iliweza kumchoma na iliweza kumtouch kwa namna fulani, akaamua kumchana Diamond Platnumz, kumpa makavu yake kwamba bwana, unatafuta kiki na wewe yako tunayajua kwamba ile safari yenu ya kwenda Nigeria kwenye harusi ya Jux kule Nigeria bwana, mmetamba sana na private jet, mmetamba sana kwenye ndege, video kibao, clip kibao. Kumbe bwana wewe ulitoa dola 10,000, haukutoa dola nyingi sana katika ile safari ya ndege ambao mlikodi. Pesa nyingi ambazo zilitolewa ni pesa za Mzenji. Sasa watu wakataka kufahamu kwamba huyu Mzenji ni mtu wa aina gani. Sasa Baba Levo baada ya kuona stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Mzenji, akaamua kuwaziba watu mdomo, akaamua kuja katika ukurasa wake wa Instagram na kushare video akiwa yeye pamoja na Mzenji, hiyo video ambayo nimekuplayia hapo mwanzoni, na akaona haitoshi tena, akaamua kuposti mpaka picha yake Mzenji. Sasa watu wengi ndio wakaanza kumfahamu Mzenji, na wengine sasa wakaanza kushusha komenti yao ambavyo wanafeel kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye ukimwangalia katika age yake ni kijana tu mdogo sana, alafu sasa inasemekana kwamba Diamond Platnumz mwenyewe hamfikii kwa hela. Yani Diamond Platnumz kwa mujibu wa maneno ya Mange Kimambi mwenyewe anavyosema kwamba Diamond Platnumz, Sallam SK, Ommy Dimpoz na baadhi ya wasanii akiwemo na Baba Levo mwenyewe, wote wamekuwa machawa wa Mzenji. Yani jamaa akienda kasino, hawa wasanii wote bwana, wote hawa wasanii wanamshobokea Mzenji, na Mzenji yeye ana baya, ana hiana, ukimshobokea anakupa kibunda chako, kacheze baba Kamali. Sasa wengine huwa wanachukua pesa zao wanazitia mfukoni, wengine kama kawaida wanaenda zao kucheza, maisha mengine yanaendelea. Sasa Mzenji mwenyewe ni huyu hapo. Una nini la kusema kuhusiana na Mzenji? Una kitu gani ambacho umekiona hapo kwa Mzenji, kwa the way ambavyo umemuona Mzenji na hizi situation ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, na kitu kikubwa ambacho kimemtambulisha Mzenji na kufanya Watanzania wengi waanze kumfuatilia Mzenji ni nani, ni hii moment ambayo aliyomlipia Diamond Platnumz usafiri wa ndege kwenda Dubai, kwa story ambazo zinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na inasemekana kwamba story hizo zina ukweli ndani yake kwamba Diamond Platnumz alilipiwa ndege na Mzenji kwenda Dubai, kama ambavyo Baba Levo anavyokanusha kwamba anasema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ukimuita aje mahali lazima kwanza kuulize ni sehemu gani na anatumia usafiri wa aina gani na utamlipa shingapi katika huo usafiri. Yani Diamond Platnumz sasa hivi ukimuita kila kitu utabidi Ugharamikie wewe, kwa mujibu wa maneno ya Baba Levo ambayo mwenyewe ameweza kusema, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, Baba Levo B Levo Ba. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.